Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Kilifi wamefurahia kuchaguliwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi kama spika wa bunge la Seneti. Wakaazi hao wamemshukuru rais mteule William Ruto kwa kutimiza ahadi yake ya kumshika mkono kiongozi huyo wa Kilifi. Kulingana nao, hatua hiyo imeleta ujumuishaji nchini.
As the people of Kilifi and as the people of Coast Region, we are very proud and very happy. We are happy for the Kenya Kwanza coalition led by His Excellency William Ruto for keeping his word.
Sisi wakazi wa Kilifi, wakazi wa Pwani, naona hii ni nafasi kubwa sana ambaye tumetunukiwa na tuna furaha, tuna raha na tuna kwamba tunajivunia mtoto wetu ambaye ni kiongozi wetu wa chama cha PAA ameweza kuteuliwa katika nafasi hii.
Hasa nimeangalia Senate na nikafurahia sana wakati nilipomwona Mheshimiwa Kingi amebuka mshindi, tena mshindi mkubwa sana, kwa sababu kura nyingi amezipata yeye. Hivyo nataka niseme shukrani zangu ama nitangaze hisia zangu za furaha Kenya nzima kwamba wajue sisi wana wa Kilifi na hasa tukiwa kama chama cha PAA tunahisi kwamba tumetambulikana kama Wakilifi na Wapwani kwa ujumla, kwa sababu ni miaka mingi sasa hicho kiti hatujakuwa nacho. Kiti cha useneti sio kiti kidogo, ni kiti kikubwa.
Tuongoze kwa mfano. Sisi wanapaa tunakupongeza na tuko nyuma yako. Na naomba Kingi, mkataba wetu na chama na muungano wa Kenya Kwanza ni kwamba kwa siku 100 tuweze kupata poti yetu irudishwe Mombasa, na pia mambo ya mashamba.
Kufurahia kwetu sisi itue sisi mahitaji yetu inafanyika, lakini ikiwa mahitaji yetu sisi haifanyiki, tutafurahia vipi? Yeah? Tutafurahia vipi?